Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika raundi ya kwanza ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo wa mkondo wa kwanza, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zimeweza kutupa moja ya mchezo safi sana na mchezo ambao unaweza kuitwa hii ni klabu bingwa barani Afrika. E bwana, kama umeifurahia gemu ya Yanga siku ya leo dhidi ya Al Hilal, hebu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako siku ya leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha kwa kiwango chake? Ifahamike katika kipindi cha kwanza Yanga waliweza kutengeneza nafasi, Al Hilal waliweza kutengeneza nafasi, lakini mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi hakuna timu ambayo iliweza kuliona lango la mwenzake. Lakini katika kipindi cha pili milango ikaweza kufunguka kwa Yanga, milango ikaweza kufunguka kwa Al Hilal. Dakika ya 50 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Khalid Aucho akawaumiza Al Hilal kwa kufunga bao safi na kuifanya Yanga kuongoza kwa bao 1-0. Lakini haikuchukua muda goli hilo, dakika ya 68 kupitia kwa Mohamed Abdurrahman Yusufu, mara baada ya Dickson Job kuteleza na kushindwa kuupiga mpira ambao uliweza kupigwa cross, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Hilal bao la kusawazisha mbele ya Yanga Sports Club, na Yanga wakapambana huku na kule, wakaweza kugongesha miamba, lakini wapi, bahati haikuwa kwao. Na kwa upande wa Al Hilal waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini uhodari wa golikipa Djigui Diarra the screen protector ukaweza kuiokoa Yanga kutoka katika dhama ya kufungwa mbele ya Al Hilal. Kwa sasa kinachosubiriwa ni mchezo wa marejeano baina ya Yanga na Al Hilal kule Khartoum nchini Sudani. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunakwenda kuyaangalia yale matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani. Magoli, kuna goli la Yanga lilifungwa likakataliwa. Goli hili limeweza kuibua utata mkubwa sana, ambapo kwa upande mwingine goli la Yanga Sports Club lililofungwa na Fiston Mayele ilikuwa ni goli halali, goli ambalo halina utata kabisa kwa sababu Mayele aliweza kuscore vizuri dakika 50, na goli la Al Hilal dakika 68 lilikuwa goli halali, goli ambalo halina utata kabisa. Lakini kuna goli ambalo lilifungwa dakika 79 na Fiston Kalala Mayele, na mshika kibendera namba 2 akaweza kukinyosha kibendera chake na kuamuru kwamba goli hilo lilikuwa ni offside. Kwa marejeo ya picha tumeweza kulifuatilia na kulichambua kwa kina zaidi. Of course Mayele alikuwa ameotea, kwa hiyo mshika kibendera namba 2 alikuwa sahihi na alikuwa eneo sahihi kuweza kuiotea offside ambayo Mayele alikuwa amezidi. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club kwa sasa wana kibarua kizito kuelekea katika mchezo wa marejeano kule Khartoum nchini Sudani. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo nao pia wanaifuatilia Yanga kwa undani zaidi, kwa upande wao wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal, kwa sababu Yanga mara ya mwisho kushiriki michuano hii katika hatua ya makundi ni mwaka 1998. Sasa kwa upande mwingine CAF nao pia wanaifuatilia Yanga kwa undani zaidi kuona nini hatima yao, kwa sababu bado kuna mchezo wa marejeano. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, CAF wameweza kuiposti Yanga Sports Club, kisha kwa chini wakaandika maneno yanayosema hivi: Will they manage to qualify to the group stage for the first time since 1999? Hapo akimaanisha kwamba Yanga Sports Club wataweza kufuzu hatua ya makundi kwa mara nyingine tena tangu mwaka 1998. Hapo akimaanisha kwamba kuelekea katika mchezo wa marejeano baina ya Yanga Sports Club dhidi ya Al Hilal. Je, wataweza kushinda? Ili Yanga afuzu anahitaji kupata ushindi katika nchi ya Sudani kule kuelekea katika mchezo wa marejeano, ama sare yote ile kuanzia goli 2-2, basi Yanga ataweza kufuzu hatua ya makundi, lakini ushindi ndio ambao utampa nafasi kubwa ya kufuzu. E bwana, kama ni mdau wa Yanga, nenda eneo la comment ka comment. Je, Yanga wataweza kutoboa makundi? Kama unaamini watatoboa, comment hapo yes, watatoboa Yanga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.